Kotini kila siku, kama sahii nafaa kurudi kotini date 23rd of this month, ambapo nimekuwa na mashida mingi sana sababu sijui ni, sina la kufanya na kijana amekataa hiyo shamba kabisa.
Mtazamaji, karibu katika kituo cha Prone TV. Leo tuko na mgeni ambaye anaitwa Mary Ngiti Murango ambaye amepitia mambo magumu sana kwa maisha yake, ikiwemo kupata ajali na kutoka hapo akaweza kufuatiwa na mambo mingi sana, kusukumwa na mambo. Hata kuna wakati alifikia mahali pa kufikiria kujitoa uhai. Hata natueleza mambo hayo yote sahihi sahihi. Madam Mary, ni nini kilitokea?
Chenye kilitokea ilikuwa 21st of January 2024. Nilikuwa nimembeba mamangu mwenye amenilea wa 11 years, na kwa hiyo gari kulikuwa na huyo mama, ndugu yangu na bibi yake na mtoto mchanga walikuwa miezi 4. Ndio tulitoka, nilikuwa napeleka huyo mama, alikuwa kwa hali mahututi, alikuwa karibu kuaga, na nikaona haitakuwa mzuri akiaga akiwa kwa nyumba. Nikiwa kwa barabara ndio nilienda nikapatana na hiyo ajali, nikapata mama alikuwa kwa barabara kwa bahati mbaya akaenda akagongwa na gari, alikuwa amebeba ngaselda, na kutoka hapo mi nilimchukua nikampeleka hospitali Muungano na akaweza kufariki. Kutoka hapo nimekuwa nikienda kotini nikashtakiwa na traffic, ambapo last year ndio 31st ndio kesi ya traffic iliisha na nikapigwa faini ya 120,000 ambayo iliweza kuchangwa sababu mimi sina mama, sina baba, sina watu wetu. Kwa kweli mimi niko peke yangu kwa maisha yangu. Alafu kutoka hapo familia niliweza kuwasaidia na chenye nilikuwa nacho, nikawasaidia tu kabisa, lakini imekuwa ngumu sana kwangu sababu wamerudi wakanishtaki na civil case ambayo sasa nahitajika 1,040,785 yenye sahii siwezi raise. Alafu kutoka hapo ndio kuna well-wisher mzee fulani alijitolea akasema atawacompensate na shamba. Kijana wa hiyo familia amekatalia kabisa kabisa, na mi nimefika mwisho. Mi ni mama watoto watatu na wote ni wachanga, na niko mpaka na mtoto wa miezi 3. Sasa ndio ningeomba usaidizi kwa yeyote mwenye atasikiza hii story yangu. Naendanga kotini kila siku, kama sahii nafaa kurudi kotini date 23rd of this month, ambapo nimekuwa na mashida mingi sana sababu sijui ni, sina la kufanya na kijana amekataa hiyo shamba kabisa. Ningeomba mwenye anaweza sikia hii story ashikwe tu na huruma, anionee tu huruma, aweze kunisaidia ndio niweze kulea watoto sababu hawana mbele wala nyuma. Mi nikifungwa sahii watoto wangu watakuwa tu mayatima hivyo tu.
Na hii ajali ilifanyika upande gani?
Ilifanyika Kamugere Junction pande ya Kianjokoma,
Huku ni kaunti ya Embu.
Embu County.
Na ni nani alikuwa labda kulingana na koti, labda uamuzi wa koti, kulisemekana ni wewe uko na makosa ama kulisemekana aje?
Sasa hapo mi niliambiwa na trafiki niko na makosa sababu ya kuendesha gari. Walisema nilikuwa nimeendesha gari recklessly ndio wakanipiga fine. Lakini hata mama mwenyewe alikuwa na makosa sababu alikuwa kwa pande ya gari na hakuwa anaondoka kwa barabara.
Au ulikuwa na wakili?
Nilikuwa na wakili lakini nimeshindwa kumlipa kabisa, ananiitisha pesa mingi yenye mi siwezi pata kwa saa hii.
Kwa hivyo ikafika mahali ukakuwa wewe ndio umejisimamia kila kitu.
Mimi ndio nimejisimamia madokumenti zote za koti, mimi ndio najua vile nitazipata, yenye imepelekea mpaka watoto wangu wakatoka shule, sasa hii wanakaa tu kwa nyumba.
Sasa unaishi wapi?
Sasa hii niko kwa mzee, lakini imeleta mafurugano, ananiambia mimi ndio nimemfanya akawa maskini, kila siku ni vita. Ndio nimefikia mahali nikasikia nimefika mwisho kabisa.
Na labda watu wenu wale ambao labda ni relatives labda wanakusaidia na cha gani?
Mi mahali imefikia kuna relative mwenye ako na anja na maisha yangu, sababu naona tu ni mimi peke yangu, mi ndio tu najisimamia, hakuna mwenye hata anaweza nishughulikia, kwa sababu ndugu yangu sijui aliendanga wapi, hata nikimpigia simu yeye ashiki simu na ingii inaenda tu mteja, na tumezaliwa tukiwa watoto wawili na hatuna wazazi.
Wazazi walifariki?
Mama yangu alifariki kitambo sana, baba yangu akafariki, ndio nikabaki na mwenye nilikuwa nimepeleka hospitali wa 111 years.
Huyo ndiye alikuwa kama guardian.
Sasa ndiye alikuwa ni kama mama yangu, lakini naye alifariki, sasa hakuna mtu.
Hakuna mtu ambaye unatazama akusaidie.
Hakuna mtu mwenye saa hii naweza sema ndiye natarajia nisaidie.
Kwa hivyo hao watoto sahihi, mmoja ako, umesema mmoja ako grade gani?
Mmoja ako grade 5, mwingine ako grade 3, na niko na huyu mtoto mwingine mdogo wa miezi 3.
Ambaye ni mchanga.
Eh.
Na mzee anakusaidia kulea watoto?
Mzee kwa kusema ukweli hakuna kitu ananisaidia nacho tu, ananifuruga kila siku, ananiambia nitoke niende, na sasa sijui nitaenda wapi kufikia hapo.
Na labda umejaribu kuomba msamaha kule kwa koti, labda useme labda wajaribu kuangalia vile wataondoa hiyo pesa maybe.
Hiyo yote nimejaribu lakini imeshindikana. Kijana ako na wakili na mimi saa hii kusema ukweli sina wakili mwenye naweza sema ananisaidia.
Na yule ambaye amekushtaki, hakuna wakati amefika mahali labda mkakubaliana mketi chini msuluhishe jambo hili?
Tulitumwa na koti nje tukaenda kuongea, ndio huyo mzee akajitokeza akasema atamcompensate na 1 acre of land, sababu mzee anajua mimi sinanga watu, yani sina mtu wa kutegemea. Lakini ilifika mahali kijana akageuka akasema yeye hataki shamba, anataka pesa yenye sasa siwezi pata saa hii.
Hiyo shamba iko wapi? Hilo shamba
Iko Nthawa Riando.
Riando, upande wa Embu.
E, iko Embu County bado.
Na hilo shamba labda haujafikiria labda unaweza uza alafu ile pesa uweze kuangalia vile utaongeza labda upatie?
Nimejaribu sana kuuza hiyo shamba sababu ilifikia mahali nikaambia tu huyo mzee kwa unyenyekevu anipee search, akanitolea hiyo search original niko nayo, ndio mwenye at least nitapata nimwambie kuna shamba hapa, ndio niliambiwa ni compensate nayo, lakini sasa sijaweza kupata mtu sababu anasema hakuna pesa. Watu wenye nimeangalia hawana pesa.
Wale wanafaa kununua.
Ya wanunuzi wanasema shamba iko sawa lakini hakuna pesa.
Na labda kama mnunuzi anaweza patikana, unaona kama hilo shamba linaweza rejea pesa ngapi, ili sasa kama kuna mtu labda anaweza kusaidia, labda anaweza ona ile balance pale inabaki pale juu after kuuza lile shamba, labda ni kama pesa ngapi ukiangalia mahesabu?
Ukiangalia mahesabu, mashamba ya Nthawa Riado haikuangi na pesa mingi sana, ni kitu kama 300 ama 400.
400,000 ama 300.
E, na sasa inarenjia 1 million na niliambiwa hiyo pesa inaenda na interest. Sasa ndio nashindwa nitafanya nini.
Inatakikana lini hiyo pesa, deadline kule kwa koti?
Inatakikana by date 23 of this month.
This month of July 2026.
Eh. Eh.
Na hiyo sasa ndio siku ambayo umepewa ya mwisho kulipa hiyo pesa.
Hiyo ndio siku yenye nilipewa, nikaambiwa niende na pesa sababu itakuwa notice to show cause, na kijana alisema niwekwe ndani.
Kwa hivyo saa hii ukitoa mahesabu ya hilo shamba, tuseme kwa mfano ni 400,000. Ikiwa imezidi sana ni 400,000, lakini inaweza kuwa ni 300,000 ama hapo katikati. Tuseme kwa hivyo basi inabaki kama ni milioni 1 na umesema milioni 1 na
1,040,785.
So ni kama approximately milioni 1. Ukitoa ile 400 inabaki 600,000 na kitu. Hiyo sasa ndio labda hiyo ndio sasa unaweza ukipata ni hivyo.
Nikipata hiyo alafu nipate mtu wa kununua shamba, mi nitashukuru tu.
Na unaweza penda labda kufanya appeal ya ile kesi, kwa sababu labda kuna vile mahakama wanaweza enda pale labda wabadilishe ule uamuzi wao.
Ningependa kufanya appeal. Sasa shida ni kuwa sina pesa ya wakili na sijui mambo ya koti kabisa vile huwa inaendelea. Sijai kanyanga kwa koti, nimekanyanga tu sababu ya hiyo kesi.
Na hiyo wakati umekuwa ukikanyanga kwa koti kwa sababu ya kutoka, umesema ni kutoka mwaka wa 2024, umekuwa hiyo safari ya kotini, haujaweza kushikana na labda kutafuta wakili ama labda kutafuta usaidizi vile unaweza endesha mambo ya koti?
2024. Nilikuwa nimeomba koti nipe wakili, nikaambiwa hiyo si kesi ya wakili, ni kesi ya mimi mwenyewe nitafute wakili. Sasa na mimi sina uwezo wa kupata hiyo pesa ya wakili.
Juu lazima wakili alipwe.
Eh, ni lazima alipo. Nilikuwa nimeomba wa serikali nikaambiwa hiyo si kesi ya criminal, ni civil case. Ambapo niliambiwa nijitafutie wakili.
Kwa hivyo uko na alternative mbili, labda kesi irudishwe ama ukipata pesa ulipe, hiyo mambo iishe.
Na ingewezaisha ningefurahia sana ndio niweze kujikimu na niweze kutafutia watoto wangu mpaka riziki ya kila siku.
Na umesema kwamba mnafurugana na mzee, na kwa nini unaendelea kuishi pale?
Mi ile kitu imenifanya nikae hapo ni hao watoto na sijui nitawapeleka wapi, sababu kama jana ilikuwa ni vita tu, lakini nikavumilia tu, nikasema wacha tu nikae hapo sababu sina mahali pa kwenda.
Jana alikuwa anakupika kwa nini?
Alisema mi ndio nimemfanya akawa maskini kabisa, sababu ya hiyo kesi nilikuwa nasaidia mama yangu, sikuwa nasaidia mama yake.
Alikuoa mwaka gani?
Nilioleka huko 2015.
Kwa hivyo kutoka 2015 mpaka wakati ajali ilikuja mlikuwa na yeye
Na tumekuwa na yeye miaka hiyo yote.
na akashuhudia yale mambo yalitokea, na labda akaelewa kwamba au kuwa unafanya hivyo deliberately, na akaelewa hivyo na labda akaendelea na vita.
Alielewa hivyo, lakini sasa ni vile anasema mi nimemfanya maskini, hana hata pesa, hana nini, ndio akaniachia mpaka jukumu ya watoto.
Na watu ambao ni wa upande wa familia ya mzee wako wanakusaidia na njia gani? Kwa sababu hiyo ni familia yenu, ni kama familia yenu, kwa sababu ni your partner.
Mi hakuna kitu wananisaidia, sababu kuna siku walinipeleka kotini ikabidi tu niwalipie transport na pesa kidogo yenye nilikuwa nayo mpaka niwanunulie lunch.
Wanakusaidia. Sasa hivi unafanya kazi gani?
Mi sahii ni housewife, natafuta tu vibarua sababu ya huyu mtoto wangu mdogo, natafuta tu vibarua nafanya.
Ukipata pesa unasaidia watoto.
Pata pesa nanunulia watoto chakula na kama niko na pesa mingi nawalipia mpaka school fees, lakini for now watoto wangu sijalipia school fees, wako nyumbani.
Na mzee alipi?
Alisema hatalipa.
Kwa nini?
Imekuwa tu ni mambo tu yenye hata haiwezi eleweka, sababu anasema yeye hana pesa na hatapata pesa.
Na kutoka mwaka wa 2026, 2024, sorry. Safari ya kotini na kulisha familia umekuwa ukiyaweza aje ukiwa peke yako, kama mzee hafanyi juhudi za kukusaidia kama mke wake?
Mi ndio nimekuwa nikibalance sababu nilikuwa nimeajiriwa kwa pharmacy fulani, nilikuwa pharmacy assistant, nilikuwa nafanya usafi huko, alafu nawasaidia kuandika andika huko. So nimekuwa nikibalance, lakini ilifika place nikafutwa sababu ya kila siku niko kotini, kila siku niko kotini, nikasimamishwa kazi. Sasa ikabidi kama ni kutafuta chakula ya watoto, kuwalipia school fees na kufanya vitu zingine na kwenda safari ya koti. Ama napigia mtu simu tu namwambia nisaidie tu pesa, naenda kotini. Hiyo ndio nimekuwa nikifanya.
Na nyumbani kwenu ni wapi kule umetoka?
Nimetoka Mbeere South.
Mbeere South. Ward gani?
Nimetoka Mavuria.
Mavuria ward. Mtazamaji, hilo ndilo simulizi la mwanamke huyu ambaye anazidiwa na mawazo ambapo akiendelea kupatiana stori yake. Unaona ni stori ambayo imempelekea kupata mawazo mengi. Ukitazama kwamba ako na watoto watatu na kuna kesi ambayo anahitajika milioni 1 ili aweze kuachiliwa huru na aweze kuwa hana deni tena baada ya kutokea kwa ajali ambayo sio yeye alipenda, kulingana na vile ameeleza, kulitokea tu ajali kama ile ingine. Ungependa kuambia mtazamaji nini ambaye ataweza kupata habari hii?
Ningependa kuwauliza tu kwa unyenyekevu, nikiwa tu chini ya miguu tu wanihurumie tu, wanisikilie huruma. Mi kama mama ndio niweze kulea tu hawa watoto, nisaidiwe. Mwenye atasikia tu hii story aeneze, aambie mwenzake ndio aweze kunisaidia niweze kulea hawa watoto na niweze kuelimisha watoto. At least hiyo kesi ikiniondokea nitakuwa free.
Asante sana kwa kuongea na Prone TV na tunakutakia kila la heri na utaweza kusaidika.
Nimeshukuru.
Asante.